Deriki, tutalifanyaje hilo? Mama, ni kuweka tu pingamizi kanisani. Wewe utaweka upande wa mume wako na mimi nitaweka upande wa Kabula. Hawataoana kabisa. Si unajua sheria za kanisa zilivyo? Ah, sawa Deriki. Hiyo ni kazi ndogo sana, nitaifanya. Asante mama. Kwa kweli waliongea mambo mengi sana siku hiyo, na Deriki aliendelea kumshukuru mama Aneti aliyemsimulia unyama mwingi aliyofanyiwa na Rais Gabriel baada ya kutengana naye. Baadaye mama huyo aliondoka na kuacha Deriki na rafiki zake wakiendelea na maongezi. Jambo hilo sisi tulilijua muda mrefu, ila ilikuwa si rahisi kukueleza Deriki. Kwa kweli ulimpenda sana mke wako, na kwa sababu hiyo ungeweza kufanya lolote, alisema Nicolaus ambaye alikuwa ni rafiki yake Deriki. Kwa kweli Nicolaus, sasa kwa nini usingeniambia? Ungeniambia tu. Deriki, nisingeweza kukuambia. Unakumbuka wakati ule nilipokwenda Uingereza kununua mashine ya kufulia nguo? Ndiyo, nakumbuka sana Nicolaus. Basi nilifika hadi nyumbani alikokuwa akiishi shemeji na nikamkuta Rais Gabriel na mtoto mdogo wa kike anayeitwa Cynthia. Nicolaus, mbona unanichanganya sana wewe? Unazungumza nini? Ati mtoto? Ni mtoto wa nani huyo? Deriki, pole sana. Pole sana rafiki yangu Deriki. Yule alikuwa ni mtoto wa shemeji ambaye amezaa na Rais Gabriel. Kwa kweli sentensi hiyo ilimrudisha nyuma sana Deriki, hadi akajikuta akikumbuka kifuani mwa Kabula alivyoyaona yale matiti yake yalivyokuwa makubwa wakati ule. Alikubaliana kabisa na maneno ya rafiki yake. Mama yangu, ndio sababu matiti yake yalikuwa makubwa kiasi kile. Yaani kweli Kabula amezaa? Nicolaus, unawasema ni ya kweli? Yaani Deriki uniamini anachokuambia? Basi muulize hata Danieli tuliyekwenda naye, alijibu Nicolaus akimtaja rafiki yake mwingine aliyekuwa pamoja naye siku hiyo. Nicolaus, sasa mimi nifanye nini nikifika nyumbani? Nimuue nini? Au nimuue tu huyu malaya? Yaani hata sielewi Derek. Yaani Nicolaus, sielewi kabisa. Deriki, nikushauri kitu. Kila mtu atakuona mjinga sana. Yaani unaharibu maisha yako kwa sababu ya mwanamke? Hapana. Ukateseke gerezani sababu ya demu? Wewe una pesa zako. Kuna wasichana wangapi hapa mjini ambao watapenda kuolewa na wewe Deriki? Acha naye. Tulia, panga maisha yako upya. Maneno ya Nicolaus yaliuchoma moyo wa Deriki na kumfanya aendelee kulia zaidi. Roho ilikuwa ikimuuma sana. Ndiyo, angeweza kumpata mwanamke mwingine, lakini asingeweza kuua kama Kabula. Deriki alihisi kudhulumiwa haki yake sababu ya unyonge. Rais alikuwa amemnyang'anya mke wake kwa kutumia madaraka yake. Lakini Mungu atanilipa tu. Hata Daudi alimfanyia hivi Uria katika Biblia. Akamtuma mstari wa mbele katika vita ili afe yeye aweze kummiliki mke wake. Lakini aliadhibiwa vibaya sana na Mungu anajua. Haya yalikuwa ni maneno ya Deriki. Baadaye Deriki aliwaaga marafiki zake akiomba kurejea nyumbani. Sawa Deriki, lakini tunakuomba usifanye kitu chochote, alisema Daniel rafiki yake Deriki. Sawa Deriki. Aya. Daniel, nakuahidi siwezi kufanya lolote. Maneno yako nimeyasikia kabisa. Wote wawili walinyanyuka na kumsindikiza Deriki hadi nje ambako Alikodisha teksi na kuelekea nyumbani. Njia nzima alilia na kupenga kamasi. Picha ya siku ya kwanza alipokutana na Kabula kwa mara ya kwanza porini akitoka kwenye kuni ilimuumiza zaidi. Hakuamini kama yule ndiye aliyekuwa Kabula aliyemfahamu. Yaani leo hii Kabula amejulikana, ananitoa mimi machozi. I say. Deriki aliwaza wakati teksi ikiegeshwa karibu na geti. Kabla hajateremka garini, alisikia honi ya gari nyuma yake. Alipogeuka, ilikuwa ni sauti ya Nicolaus rafiki yake. Aliteremka na kumfuata. Vipi Nicolaus? Mbona umenifuata tena huku? Una wasiwasi na mimi? Kwa kweli Deriki, roho yangu haijatulia kabisa. Haijatulia hata kidogo. Na ninakuomba sana unipatie tu ile bastola yako. Nakupenda sana Deriki, na sitaki baya lolote likupate. Kabula ni mwanamke tu, na bila wewe asingejulikana kabisa. Tafadhali nipatie hiyo bastola yako, nataka niondoke nayo. Nitakupa siku akili yako ikitulia. Ya kweli hayo Nicolaus? Ndiyo Deriki. Sio kwamba wewe ndio unataka kwenda kuitumia sasa. Deriki, kwa nini kama nataka kufanya hivyo nisingetumia kwangu? Si ningetumia kwangu tu. Bila ubishi, Derek aliingia ndani ya nyumba yake na kuitafuta bastola yake. Yaliyosemwa na rafiki yake yalikuwa kweli tupu. Kulikuwa na uwezekano mkubwa wa kufanya jambo lolote lile siku hiyo, kwa jinsi moyo wake ulivyokuwa umejawa na hasira mbaya sana. Alipofika sebleni, kabla ya kuingia ndani, alijaribu kuliita jina la mke wake, lakini hakuitikiwa kabisa. Alinyoosha hadi chumbani, lakini nako pia hakumkuta. Alichukua bastola yake na kutoka nayo chumbani. Alipita jikoni, lakini pia hakumuona Kabula sehemu yoyote ile. Lakini aliporudi sebleni, ghafla aliona kikaratasi kidogo juu ya meza. Alipokinyanyua alikuta kimeandikwa maneno ya kutia uchungu sana. Karatasi hiyo ilikuwa inasema hivi: Deriki, nimeondoka kwenda uwanja wa ndege. Ninasafiri leo kwenda Ethiopia na baadaye Misri kuanza kazi yangu kama balozi rasmi. Na kutakia kila laheri katika maisha yako. Nimeondoka kama nilivyokuja. Nimekuachia kila kitu, usije kusema nilikuibia, na kwenda kuanza maisha upya. Asante kwa kunionyesha njia Deriki, na mimi ni Kabula. Kwa kweli inauma sana. Moyo wa Deriki ulistuka na kujikuta akimuita Nicolaus kwa sauti ya juu kupita kiasi. Aliposikia sauti hiyo, Nicolaus alikuwa amesimama nje, alihisi kuna tatizo limetokea ndani. Na si ajabu Deriki alikuwa akijaribu kumpiga risasi mke wake. Alikimbia haraka kwenda ndani ambako alimkuta Deriki akilia, bastola ikiwa juu ya meza. Nicolaus rafiki yangu, ni heri ninywe sumu nife tu. Deriki, unazungumza nini? Kwa nini unasema hivyo? Nicolaus, soma hiyo barua hapo juu mezani. Deriki, kwani ina nini? Aliuliza Nicolaus na kuichukua barua ile na kuanza kuisoma. Alipomaliza, alisonya kwa nguvu na kumshika Deriki begani. Pole sana Deriki. Afadhali hili kenge limeondoka maishani mwako. Nicolaus alifoka. Nicolaus, unamuita kenge mwanamke niliyempenda? Deriki, achana naye, na tangu leo sitaki kabisa kukusikia unaongea habari za huyu malaya. Tupange maisha upya. Hapana Nicolaus, Ni lazima niende uwanja wa ndege sasa hivi. Derek, umepandwa na kichaa? Unakwenda uwanja wa ndege kufanya nini? We ni chizi au? Mungu anajaribu kukuepusha na balaa hili, alafu unataka kulifuatilia? Wachana nayo. Kwa mara nyingine, maneno ya Nicolaus yalimwingia Derek kichwani. Akamkumbatia rafiki yake. Nicolaus, you are real a true friend to me. Thank you so much. Maneno hayo yalikuwa yana maana akisema hivi, Nicolaus, we ni rafiki yangu wa kweli kabisa, asante sana. Usijali Derek, sitaki baya likutokee, kwani baya lako ni baya langu. Mimi ni rafiki yako, sitaki lolote likutokee. Asante Nicolaus, nashukuru sana rafiki yangu. Sawa, sasa tuende bar. Kwa hilo Nicolaus alishindwa kumbishia Derek kabisa. Wote waliongozana hadi grocery ambako walimpigia simu rafiki yao Daniel, akaja na kuarifiwa juu ya kilichomtokea Derek. Badala ya Daniel kutikisa kichwa naye au kuanza kumsikitikia Derek, alionyesha kufurahi kabisa. Na haya alikuwa ni maneno ya Daniel. Derek rafiki yangu, hiki ndicho nilichokuwa nakitegemea. Sasa ni sherehe ya rafiki yetu kuwa huru. Nicolaus, twende tusherekee. Derek, achana naye, asikumsumbue sana huyo malaya. Kwa kweli siku hiyo pombe zilianza kuagizwa. Hata Derek ambaye hakuwahi kabisa kutumia pombe katika maisha yake, siku hiyo alikunywa sana. Kilichoshangaza rafiki zake, alikunywa konyagi. Lengo lilikuwa ni kupoteza mawazo tu. Alikunywa kiasi kikubwa sana cha pombe mpaka kupoteza kabisa fahamu na kuwalazimu Nicolaus kumchukua kwa gari hadi nyumbani kwake, ambako walipomweka kitandani walimtaarifu mfanyakazi wa ndani juu ya hali aliyokuwa nayo bosi wake. Kabula alikuwa ndani ya ndege ya shirika la ndege la Misri, yaani Air Egypt, akielekea Ethiopia ambako angekaa kwa siku mbili kisha kuendelea na safari yake ya kwenda Misri ambako alitegemewa kuwa balozi wa Jamhuri ya Sokomoni katika nchi hiyo. Kulia kwake alikaa Rais Gabrieli. Wote wawili walikuwa wakicheka na furaha. Ilikuwa siku ya kufurahi sana katika maisha yao. Walikuwa wakiongea mambo yao. Kabula, mke wangu, hii ndio dawa ya ngedere yule. Yaani we huna uwezo, huna pesa, utaoaje mwanamke mzuri kiasi hiki eh? Alisema Rais Gabriel huku wakigonganisha glass. We nawe bwana, umemnyang'anya mwenzako mke, alafu unamuita ngedere. Acha hizo darling, alijibu Kabula aliyeonekana kutokukumbuka lolote lile. Kabula, achana naye huyo bwana. Mimi nishakupa kazi nzuri, nenda kafanye kazi. Na nimempigia simu Sister Florentina London afanye mpango ya kumhamisha Cynthia Misri ili uishi naye. Lazima Cynthia aje kuishi na wewe. Kwa nini tujifiche? Nafikiri nikitoka Misri itabidi niende Uingereza kwanza nimlete Cynthia ndipo nirudi nyumbani. Yani nitafurahi sana, nitafurahi sana darling. Siwezi kuishi mbali na mtoto wangu. Nimemiss sana Cynthia. Sawa mke wangu, usijali. Hilo halina shaka. Ila suala moja, sijui utapanga harusi yetu iwe lini? Kabula, lini tuifanye harusi yetu? Mume wangu, lakini kumbuka itakuwa vigumu sana kufunga ndoa kwa sababu Derek hatakubali na mke wako wa zamani pia hatakubali. Sasa tutafanya nini? Mke wangu, hiyo ni kazi ndogo sana. Kwani utafanyaje? Hebu nikuulize swali.
Niulize, uliwaza na kusikiliza? Mimi ninaweza kumuua Aneti. Je, wewe unaweza kumuua Deriki? Du, huu plani ya rais ni hatari. Yaani wanataka waue wapendwa wao. Nini kitatokea? Hebu tuendelee. Kwani hatuna njia nyingine tofauti ya kufanya? Kabula, hakuna. Lililopo ni kuondoa duniani kabisa na mazingira ambayo haitagundulika, na mimi nitakinga kifua upelelezi usifanye kazi. Mme wangu, namuonea huruma sana Deriki, lakini sina la kufanya, inabidi afe tu. Yaani Kabula kafika anataka muue mumewe? Hapana, sijui nini kitaendelea. Hebu tuendelee kwanza. Kabula, mke wangu, hapo umeongea. Basi miezi 6 ijayo, nafikiri itakuwa Juni, uje nyumbani Sokomoni kummaliza Deriki. Mimi nitakuwa tayari nimeshamuua Aneti. Maskini. Kumbe nilikuwa nawatengenezea wenye pesa na madaraka ili wafaidi. Kwa kweli Rais Gabriel amefanya makosa makubwa sana. Kuna wanawake wangapi nchini ambao kwa madaraka yake angeweza kuwaoa badala ya kumnyang'anya? Alijiuliza Deriki kwa sababu alinyang'anywa mke na rais. Aliyawaza yote haya baada ya kuzinduka usingizini, na alipoangalia saa yake tayari ilikuwa saa 6 mchana. Alikuwa amelala kwa masaa 10 na kwa sababu ya kunywa kiasi kikubwa cha pombe ili kupunguza mawazo tu. Huu ni unyanyasaji mkubwa sana, aliendelea kuwaza Deriki, na baadaye alinyanyuka kitandani na kuketi. Alijaribu kuwaza kwa jinsi gani angeweza kuhimili hali hiyo na kuiendesha maisha yake kama kawaida, lakini alikosa njia na alihisi akili yake kuvurugika kabisa. Kwa kweli Kabula ameniumiza sana. Yaani alishindwa hata kukumbuka tulikotoka. Jambo hili ni lazima nilipeleke kijijini kwa wazazi wake, ili kama wao ndio wamemruhusu aniache nipate kuelewa. Nataka nielewe kama wao ndio wamemruhusu aniache ili niweze kuelewa swala hili. Haiwezekani Mzee Cosmas akaruhusu jambo hili litokee hata siku moja, haiwezekani. Baada ya kuwaza hayo, alikurupuka kitandani na kuvaa nguo na viatu vyake haraka na bila hata kunawa uso. Alitoka hadi sebuleni ambako alimkuta msichana wa kazi Tamia akifanya usafi. Shikamoo baba. Mfanyakazi aliacha kazi yake na kuanza kumwamkia. Marahaba Tamia, hujambo? Sijambo baba. Tamia, nasafiri kwenda kijijini Kalebezi. Tafadhali, wakija watu kunitafuta usiwaambie nimesafiri. Sawa? Sawa baba. Utarudi lini? Nitarudi baada ya wiki moja hivi. Safari njema baba. Mfanyakazi wa Deriki alikuwa ni msichana wa kipare mwenye umri wa miaka 16. Alikuwa msichana mpole asiye na makuu na aliyemjali Deriki kupita kiasi. Hata wakati mke wake alipokuwepo, alikuwa mchapakazi hodari na aliyajua matatizo yaliyomkabili Deriki, lakini hakuweza kuyaongelea kwa kuogopa kuingilia ndoa ya bosi wake. Siku mbili baada ya kuondoka Shantauni, Deriki aliwasili nyumbani kwa wakwe zake kijijini Kalebezi. Tofauti na alivyotegemea, alipokelewa kwa shangwe na vigelegele na alishuhudia ng'ombe Maksai akikamatwa na kuchinjwa kama ishara ya heshima kwake. Watu wengi walikusanyika kumsalimia Derrick aligundua ni kiasi gani aliheshimika kijijini pale. Alijua heshima hiyo ililetwa na mabadiliko makubwa aliyoyafanya ukweni kwake. Habari za nyumbani kwenu baba? Mama yake Kabula, mama yake wa makamo aliyefanana sura moja kwa moja na binti yake, alimuuliza Derrick baada ya salamu zao. Ni nzuri tu, tunaendelea vizuri mama, tunaendelea vizuri kabisa. Hakutaka kutoboa siri sababu alihisi wazee hawakuelewa kilichoendelea. Derrick, vipi mwenzako? Hajambo? Baba mkwe wake naye alitumbukiza swali. Swali hilo ndilo lililomfanya Derrick ashindwe kuvumilia. Huzuni yake ilimrejea tena na mzee Cosmas aligundua sura ya majonzi usoni kwake. Lakini mwanangu, leo unaonekana kuwa na tatizo. Nini kinakusumbua? Hii sio kawaida yako kabisa Derrick. I say. Derrick alijaribu kuyazuia machozi yake lakini yalifanikiwa kupenya na kila mtu aliyekuwepo sebuleni aliiona hali hiyo. Wote walishtuka sana na kuhisi lazima kulikuwa na tatizo kubwa Shantauni. Walimwangalia Derrick na kuanza kumsaili, lakini hakujibu. Badala yake aliendelea kulia machozi tu. Kwani kuna nini mwanangu? Tuambie tafadhali. Unatutia wasiwasi mkubwa mno. Pamoja na kumbembeleza, bado Derrick hakusema kitu. Aliendelea kulia tu. Alishindwa aanzie wapi kulielezea jambo hilo lililompata. Yalikuwa ni maumivu makubwa mno. Ilikuwa ni kazi kubwa sana kusimulia tukio hilo. Derrick, au Kabula kapata ajali akafa? Tueleze tu, usiogope. Tutakubali ukweli. Baba yake Kabula alizidi kumbana Derrick. Kwa swali hilo ilibidi Derrick ajikakamue na kuanza kuongea, ingawa kwa taabu kidogo, akiwa amekabwa na kwikwi ya kulia kooni na hasira kali ilikuwa kifuani kwake. Ilibidi azungumze. Mama, Kabula hayupo tena nchini. Kabula ameniacha. Amechukuliwa na Rais Gabriel, amepewa ubalozi nchini Misri. Alisema Derrick kisha kuangua kilio kikubwa sana. Hello, inauma sana. Asante sana mpenzi msikilizaji kwa kutufuatilia katika sehemu yetu hii. Nashukuru sana. Tunaona Derrick anazidi kupitia magumu zaidi katika maisha yake. Tunaona Kabula ameamua kumwacha rasmi baada ya kusafiri sasa kuelekea nchini Misri kwenda kufanya kazi ya ubalozi huko, kuwa balozi wa Sokomoni nchini Misri. Baada ya hapo tunaona Rais Gabriel na Kabula wakiwa ndani ya ndege na maneno makali waliokuwa akizungumza, Gabriel akidiriki hata kumuita Derrick ngedere, ati I say, ati ngedere huyo, yani hauna pesa alafu unaoa mwanamke mzuri kiasi hiki. Sijui ingekuwa ni mimi ningefanya nini, lakini kwa kuwa Rais Gabriel ni mtu mwenye madaraka makubwa, jamaa hakuwa na lolote la kufanya. Sijui, lakini tukutane katika sehemu ijayo. Sijui hata nizungumze nini. Mimi kama mwanaume vile vile limeniuma, ni swala ambalo linaumiza kwa kweli. Nashukuru sana mpenzi msikilizaji. Hebu tukutane katika sehemu ya 7. Tukutane katika sehemu ijayo. Mimi nashukuru sana. Naomba uendelee kutoa maoni yako katika uboreshaji wa kazi zetu. Tunatamani sana uendelee kukomenti na kutoa maoni, sehemu gani penye changamoto, sehemu gani turekebishe, sehemu gani tuongeze ubunifu zaidi. Vile vile usisahau kusubscribe na kubonyeza kikengele ili tunapo upload video yoyote iweze kukufikia.
Wewe ni mtu wa muhimu sana katika chaneli yetu. Wewe ni mwanafamilia wa Story Arena. This is Story Arena, furaha ya nafsi. Asante na karibu sana.